Lakini jamani, naomba mniruhusu kwanza nimshukuru Rais Samia. Namshukuru Rais Samia, Mheshimiwa Rais Samia kwa kunikaribisha chakula cha jioni jana usiku pamoja naye. Kwa kweli nilipata heshima hiyo ya kukaribishwa katika ikulu ndogo ya Arusha, ambapo alikuwepo yeye pamoja na mawaziri wote wa nchi hii, manaibu waziri wote na makatibu wakuu wote na viongozi mbalimbali. Na najisikia kuheshimika sana kwa nafasi niliyoipata. Na kitu ambacho kilinishangaza jinsi mawaziri walivyonifuata kunisalimia kwa bashasha za uchangamfu, wakiongelea habari ya Samunge wakinipongeza. Na nikiwataja majina itachukua muda sana, lakini nawashukuru sana kila mmoja kipekee kwa jina lake, na wakanieleza jinsi wanasema I'm your big fan, yaani mimi ni mpenzi wako sana katika, kila mtu anasema mimi ni shabiki wako sana katika kazi zako. Kwa kweli ilikuwa jambo zuri sana la baraka sana. Na sisi kama
Kuna wanaojiita manabii lakini wauni, au utashughulika nao, au utashughulika ambao wanaenda kanisani wanavua wake za watu nguo, wamechora matatu, anavunja ndoa ya watu, afu inaonekana ni kawaida. Kanisa limekaa kimya, hakuna mahali inatoka tamko lolote. Imani ya Kikristo inaanza kuonekana kama ni imani ya kiuni, kwa sababu kuna mtu anasimamisha mwanamke madhabahuni, na mwanamke anavua mgongo, anaonyesha tatuu madhabahuni. Huyo GeorDavie huyu anaonyesha tatuu madhabahuni, alafu waumini wanapiga makofi, wanashangilia kama kitu cha maana. Mwanamke anasema hadharani, mimi nimemwambia mme wangu kwamba kuliko nifute hii tatuu ni bora tuachane. Alafu huyo nabii anampa yule mwanamke pesa ya kuanza maisha kwa sababu ameachana na mke wake. Huyo ni nabii, ni msela huyo. Tutashughulika naye. Tutashughulika naye kwa mamlaka ya kimungu. Kamwambieni na waumini wake, nawaambia hivi, msiwe madhaifu katika kufikiri. Mtawajua, Biblia inasema hivi, mtawajua kwa matendo yao. Kwa matendo yao, sio mbwembwe. Sio mbwembwe. Ndio hata juzi nikasema wanapita wanafanya politics, utafikiri wanafanya kazi ya Mungu. Unawezaje ukachukua kanisani kwako milioni 100 kwa maskini, umewacha maskini ndani ya kanisa lako, afu ndani ya kanisa lako hauna foundation ya kusaidia wale watu ambao wana maisha duni? Imani imetumika sana kuwafanya watu waendelee kuwa duni. Na ndio maana nikasema kuna siku pengine naweza nikajikuta nahubiri Injili kwa sababu naona kuna upotoshaji mwingi. Kanisa hilo, nenda kaangalia makanisa, wanaosali ni watu wenye uwezo mdogo sana. Lakini wanawaambia leteni fungu la 10, mtoleni Bwana, hela zitakuja pale. Unaona watu wakiwa wanapokea pesa. Unachukua hela kwa maskini. Ndani ya kanisa lako hakuna foundation ya kusaidia maskini. Una watu ndani ya kanisa lako hawana nyumba. Upendo unaanzia nyumbani. Unachukua zile hela unakuja kufanya public show. Ndio maana nikasema hata watu ukiangalia, angalia magari wanaotembelea, angalia nyumba wanazoishi.
Wanatimiza miaka 20, angalia makanisa yao ndani, mabanzi. Mabanzi. Huyu Mungu mnayempenda kwa kiwango hicho na hizo hela mnazogawa kwa kiwango hicho, sianza kumtengezea yeye mwenyewe Mungu self nzuri. Hii tutadili naye kiutumishi. Ila kuna tofauti kati ya watumishi wa Mungu na viongozi wa dini. Mtumishi wa Mungu sio lazima awe na gari, sio lazima awe na kola. Hata wewe unaweza kuwa mtumishi wa Mungu. Nashukuru sana.
Utafungua kanisa lini?
Sina mpango wa kufungua kanisa, lakini na mpango sana wa kumpenda Mungu. Mimi sio mkamilifu. Hata hapa ninapofanya ni utumishi huu kuliko ule wa kwenda Samunge, unachukua hela kwa maskini alafu unaleta kwa maskini kufanya show. No, tengeneza foundation, tengeneza shule, tengeneza empowerment, tengeneza vitu vingi ili wale watu ambao unawagaia hela waje wasome skills. Somesha watu, peleka watu shule, peleka watu SIDO. Sio mbwembwe hizi za kufunua wanawake za watu nguo hadharani, alafu anakuambia nimesema sifuti, alafu anasema haya ni mahaba. We, tutakukemea.